Naam. Kwa kumalizia utangulizi huu, Allah Subhanahu wa Ta'ala katika sheria yetu ametuwekea uwepesi katika mambo, hasa katika jambo la tahara, kwa sababu lengo la kuwekwa misingi hii na taratibu hizi za kujitaharisha si kuwatia dhiki watu. Allah Subhanahu wa Ta'ala kama anavyotuambia, ma yuridu Allahu liyaj'ala alaykum min haraj walakin yuridu liyutahhirakum. Hataki Allah tabaraka wa taala kujalia juu yenu nyinyi dhiki yoyote, hataki kuwatia dhiki, lakini anachokitaka ni kuwataharisha nyinyi muwe tahara. Allah Subhanahu wa Ta'ala anapenda kwetu sisi tuwe wataharifu, tuko tahara, na ni jambo zuri kwa sababu ni usafi, usafi wa mwili, usafi wa nguo, usafi wa mahali. Sheria ya Kiislamu inafanya hirsi ya usafi, nadhafa, na ndio maana mtu aliyezoea kukaa kuwa tahara, mtu aliyezoea kuwa tahara hawezi kukaa bila tahara, anakuwa ni muhafidh ala nadhafa, muhafidh ala tahara, anakuwa yuko smart. Uislamu ndio uliotuhimiza sisi kupiga mswaki kila mara. Masala kunukanuka mdomo na nini, haya mambo katika Uislamu hayatakiwi, lakini Uislamu umetuhimiza hivyo. Sasa hebu angalie mahasini ya mambo mazuri kabisa ya Uislamu. Ukiachia nadhafa, ni jambo ambalo ibada haiwezi kutimia ila kwa jambo hili, kama ilivyokuja katika hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, la yaqbalu Allah, yale maneno, la yaqbalu Allah salatan bighairi tahurin, hata ikubali Allah swala yoyote pasi na tahara. Kwa swala itakayoswaliwa bila ya tahara, swala hiyo ni batila na amali yako imekwenda bure kabisa. Umejua au hukujua, amali yako ni marduda, haikubaliki kwa sababu huko tahara wewe. Sasa tufanyeni hirsi juu ya hili, thawabu nyingi ni shatrul iman, nusu ya iman. Hafidh ala nadhafa, hafidh ala tahara. Na ikisemwa nadhafa, nadhafa ya kwanza kabisa ni tahara yako. Lakini kama wewe huko tahara na wala hujui kujitaharisha, oga utakavyooga, tumia perfume ya kila aina, unukie vizuri kabisa, lakini wewe mchafu, bado ni mchafu, huko safi. Sasa na nimeyataja haya ili kutilia mkazo, sio kwamba tuingia tutasoma kitabu tahara, pengine msiape uzito haya tutakayosoma. Utangulizi huu umekuja ili kulitilia uzito hili, na kuna maneno mengi zaidi ya haya niliyosema kutoka kwenye Qur'ani na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya jambo hili, kuhimizwa kwake, fadhila zake, thawabu zake, na kusemwa vibaya watu juu ya kuacha tahara. Nitaanza tusome kidogo hapa, kidogo tu, mpaka ikifika wakati wa swala tutakuwa tumemaliza. Alfiqhu al-asghar, katika hiyo malzama au hiyo mudhakira mlionao ni ukurasa wa 11 ndio tunapoanzia. Alfiqhu al-asghar furuu ad-din, fiqhi ndogo, tanzu za dini. Dini ina tanzu zake, vitu ambavyo ni matawi. Alwudhu walghuslu wassalatu, wudhu, josho na swala. Risala hii inazungumzia hilo, na risala hii ni Sheikhi Al-Allamati Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen rahimahullahu ta'ala. Kitabu hiki ni cha Sheikh Al-Allama, yani mwanachuoni mwanazuoni Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen. Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Allah mwingi wa rehma mwenye kurehemu. Ninaanza kusoma Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Allah mwingi wa rehma mwenye kurehemu. Ninaanza kusoma.
Alwudhu walghuslu wassalah. Wudhu, kichwa cha habari, wudhu, josho na swala, kukoga na kuswali. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi, sifa njema zote ni stahiki ya Allah. Sifa njema zote zinamstahiki Allah, ni stahiki yake. Rabbil alamin, Bwana mlezi wa viumbe, yani ulimwengu, kila kisichokuwa Allah ni katika alam. Sasa Allah tabaraka wa taala yeye ndiye mlezi anayevilea vyote kwa neema zake, ndiye anayevisimamia yeye subhanahu wa ta'ala. Wassalatu wassalam, na swala na salam. Nikisema swala maana yake yani sisi tunamuombea swala Mtume sallallahu alaihi wasallam. Swala tukiwa Allah tabaraka wa taala ikiambiwa inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, maana yake kwamba wanamsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni kule kusifiwa Mtume inda almalai al'a, atajwa kwa uzuri. Sasa sisi tumuombea yeye atajwe kwa wema huko, ndio as-salam. Na as-salam maana yake salamu, yani amani. Kwa tuomba swala na salamu ala khatamin nabiyyin, zimshukie mwisho wa mitume, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wengine wanasema rehma na amani. Hapa swala maana yake sio rahma, sio rehma. Swala maana yake ni thanau Allah ta'ala ala nabiyihi fi al-mala'i al-a'la. Na hii imetafsiriwa hata katika Sahih al-Bukhari, imetajwa tafsiri yake. Kwa hiyo swala na salamu, nasema hivi, swala na salamu zimshukie mwisho wa mitume. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye mtume wa mwisho. Wa imami almuttaqin, na kiongozi wa wenye kumcha Allah. Hakuna mtu atakuwa ni taqi, anamcha Allah na kumuogopa na kuzisimamia amri za Allah tabaraka wa taala kwa kuzitekeleza au makatazo kuyaacha, na hofu juu ya kumuogopa Allah kumshinda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yeye ndio imamu muttaqin. Kuwa taqi utakavyokuwa, lakini hutampita Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yani kile unavyozidi na yazidi, kile unavyozidi, kwa sababu kheri iliyopo ni kwamba yule aliyekufundisha kheri wewe, kila ukifanya kheri wewe ukizidishiwa na yeye anazidishiwa. Sasa utamfikia vipi? Ndio maana sisi hatuwezi kuwafikia waliotangulia, kwa sababu ile kheri waliopokea wametufikishia, kwa hiyo tukizidi na wao wanazidi, ukiongeza na wao ongezeka. Kwa hiyo ndio hivyo, sisi hatuwapati. Ikiwa hao waliotangulia tuwapati, basi hatumpati zaidi Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu thawabu za umma wake wote bila ya kuomba dua, Allahumma awsil thawaba ma qara'nahu wa ma alannahu, tukaomba ila ruhi nabii sallallahu alaihi wasallam, kabla hatujaomba hicho zafika moja kwa moja, wataka usitaki, sawa. Wa sayyidil khalqi, na bwana wa viumbe. Hizo swala na salamu zimfikie bwana wa viumbe ajma'ina, wote. Nabiyina Muhammadin, mtume wetu Muhammad, wa ala alihi, na ziwashukie vile vile hizo swala na salamu ali zake, yani wale jamaa zake Mtume swalla sallam, ndugu zake wale waumini katika wao. Lakini mara nyingine ikisemwa ali inakusudiwa atbaa, wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama ilivyokuja adkhilu wa yawma taqumu as-sa'atu adkhilu ala fir'aun, yani atbaa fir'aun, wafuasi wa fir'aun. Adkhilu ala fir'aun ashadda al'adhab, i'malu ala Dauda shukra wa qalilun min ibadi ash-shakur. Kwa ali na maana ya atbaa, wafuasi. Kwa hiyo ala alihi, na kwa juu ya wafuasi wake, wa ashabihi, na masahaba zake, ajma'ina, wote. Amma ba'd, ama baada ya yaliyotangulia, fayaqulu al-abdu al-faqir. Takuwa nasema haraka haraka kwenye zile sehemu ambazo zitahitajika kufahamu, mimi nitazisomesha na nyinyi mtakuwa mnaitikia. Kwa mfano katika baadhi ya adhkari za swala tutaona, tutaweza kurudia mara tatu hata mara tano ili tusipate pate kidogo, lakini sehemu nyingine niacheni niende tu. Fayaqulu al-abdu al-faqir ila Allah ta'ala, anasema mja mwenye kumhitajia Allah hali ya kuwa ametukuka, Muhammad bin Salih al-Uthaymeen, Muhammad bin Salih al-Uthaymeen. Hadhihi risala, maneno yake anayosema hii ni risala, hadhihi risalatun saghira, hii ni risala ndogo, kijitabu kidogo, fil wudhu'i wal ghusli was salah, kuhusu wudhu, josho na sala, kukoga na sala. Hii ni risala ndogo kuhusu wudhu na kukoga na kuswali. Ala hasabi ma jaa bihi alkitabu was sunna, kwa kiasi ya vile ilivyokuja hayo kwa kitabu na sunna, yani kwa kiasi vile ilivyoletwa kwenye kitabu na sunna. Kwa ibara anazozitumia Sheikh hapa, anatumia ibara zile zile zilizokuja kwenye Qur'an na Sunna, maneno yake yale yale, hata kama hatahitaji nas aya ni lafdhi lake au hadithi tamko lake, lakini maneno anayachukua takriban ni yale yale. Kwa hiyo huu ni udhu au hii tahara na sala iliyokuwa katika mafundisho kamili ya kitabu na sunna. Lakini pamoja na hivyo, tukisoma maneno tutataja kwamba hili liko mahali fulani, hili liko mahali fulani, ila katika upande wa kuarifisha na kutoa maelezo baadhi ya vitu, kwa maneno hili maana yake kadha, pengine akatoa tu ufafanuzi wake kwa mujibu wa maelezo ya wanawachuoni wa sheria ya Kiislamu. Lakini vitu vile vya msingi atakavyovitaja atachukua kutoka kwenye maandiko kama yalivyokuja. Alwudu, wudu, udhu. Nini maana ya wudhu? Anasema alwudhu taharatun wajibatun, wudhu ni tahara iliyo wajibu, ni kujitoharisha kuliko kuwa kwa wajibu. Kujitoharisha nini? Min alhadathi alasghar, kuepukana na hadathi ndogo. Udhu maana yake ni ile tahara ya wajibu ya kujitoharisha, kuepukana na hadathi ndogo. Yeye akataja mfano hadathi ndogo kalbauli, kama vile kutokwa na mkojo, yani haja ndogo, walghaiti, na haja kubwa. Yani tunayafika maneno stara yake, si kwamba kuna matusi, lakini tu ile heshima za majalis za watu. Sema haja kubwa watu wote waelewa, sio? Kwa kalbauli, kama haja ndogo, walghait, na haja kubwa, sawa. Alhamdulillah, kwa kiasi kikubwa tuangalia Kiswahili pia kina maneno mengi ya kiungwana ungwana. Warihi, na kutokwa na upepo. Rihi ni upepo, na upepo huu ni ule unatoka sehemu maalum, yani upepo unaotoka katika dubur ndio unaokusudiwa upepo huu. Wanaumi alamiq, na usingizi au kulala kuliko kuwa kuzito, ule usingizi uko deep kabisa, umelala hutambui kitu, hakuna unachokisikia. Kwa sababu wakati mwingine unaweza ukalala, watu wakisema wasikie hili linatoka hili, wasikie hili linatoka hili, wasikie watu wanaongea, na pengine kusemeshwa naye wasema, ah bwana, mimi nimelala bwana, niache. Wewe hujalala kisawa sawa, ukilala kisawa sawa huwezi kusema. Kwa hiyo ule usingizi unatofautiana, sio? Sasa ile al-amiq ile ndio inachangua udhu. Umelala kabisa, wala wewe hutambui chochote. Wa akli lahmi al-ibli, katika baadhi ya vitabu tunaona wa akli lahmi al-jazuri, na kula nyama ya ngamia. Hapa ametaja mifano, lakini kutakuja vitu vyenye kuchangua udhu, itatajwa lahmu al-jazuri, sio? Kuna nyama ya ngamia. Kwa hiyo mtu akipatwa na hivi tulivyovitaja, umekwenda haja ndogo, wewe utakuwa una hadath. Kwa hiyo watakiwa ujitoharishe. Pana namna mbili za kujitoharisha, kwa sababu hadath ile bauli ni najis. Bauli yani haja ndogo inayotoka pale, ile ni najis kisheria. Kwa lazima utambue kitu gani najis, kitu gani sio najis. Sasa bauli, haja ndogo, Waswahili pia wasema kutabawal, pia wasema hivyo kutabawal, yani kwenda haja ndogo. Ile haja ndogo yenyewe ni najis. Kwa hiyo ikitoka yatakiwa isafishwe. Naweza kusafisha kwa vitu viwili, ima kwa jiwe au kitu kinachoweza kukaa mahali pa jiwe, kama vile unavyotumia toilet paper sasa hivi, kisha alafu pia au maji, au unaweza kuvitumia vyote viwili, na hii ndio bora. Na kama Ukitaka kutosheka na kimoja, basi kutumia maji ni bora zaidi. Sasa kitu cha kwanza ni kujisafisha na hiki kwanza. Usafishe pale mahali ilipotoka hiyo najis, patakate hapo, umetoharika kuepukana na najis. Alafu utawadhe sasa huo udhu, sasa ulete udhu ambao sifa yake itatajwa hapa. Ukifanya hivyo utakuwa wewe uko tahara. Kwa hiyo ni ile ni tahara, ni tahara ya wajibu ya kujitoharisha kuepukana na hadath. Umekwenda haja ndogo, umekwenda haja kubwa. Haina maana kwamba ukienda haja ndogo uchukue udhu, ukienda haja kubwa uoge. Zote zitasafishwa kama inatakikana, kisha utatawadha tu. Kadhalika kutokwa na upepo. Kutokwa na upepo, ule upepo unaotoka unaomtoka mtu una lugha yake, lakini sisi tumefunga maneno tofauti tofauti. Kwa hiyo ule kutokwa na upepo, ule upepo unaotoka sio najisi, hata kama una harufu mbaya kuliko vitu vyote. Sawa? Ile si najisi. Kwa hiyo huambiwi kwamba huyu bwana katoka na upepo, sasa nenda kanawe, kaoshe hapo mahali kutoka upepo alafu uchukue udhu. Haambiwi, wewe kachukue udhu urudi. Sasa unataka kuangalia jambo hili ni jambo la kiibada. Upepo unapotoka ni kwingine, unapokwenda kuosha ni vitu vingine. Sasa utakuwa na upepo, ukifika pale utaosha viganja vyako, utasukutua. Sasa upepo umetoka mdomoni? La, utaosha uso, utaosha mikono, utapaka kichwa, utaosha miguu, warudi tena waswali. Ni jambo limekaa katika muundo wa ibada tu, sisi hatujui sababu. Tumeambiwa na sheria fanyeni hivi, tutafanya hivi. Lakini unajua hapa kwa sababu ule upepo una kadha, hakuna anayejua habari hiyo. Chunguza, fanya utafiti, nenda zama utakapozama, huwezi kugundua. Ni jambo la kiibada tu limewekwa. Kadhalika unapokuwa umelala, kulala kunahesabika kuwa ni katika vichanguzi vya udhu, kwa sababu ni katika vyenye kudhaniwa kwamba unapolala basi mara kwa mara upepo unakutoka tena kwa sauti, na wewe mwenyewe hujui. Ukigeuka hivi tayari, ukigeuka hivi tayari, ukikaa hivi tayari, ukiwa hujui, kwa sababu kila kitu kimejiachia. Ndio pale ute watoka na kila kitu yatoka. Lakini ukiwa sawa hivi, hakuna uwezo kutokuwa na ute ovyo, ila utakuwa na matatizo kwamba akaa tu mtu amwagika hivi, unaona huyu mgonjwa. Lakini ukilala hicho kitu cha kawaida, bali ndio afya. Utuache utoke. Sasa kuna watu wana mshipa wa riaa, kila saa anatoka akisema gesi inatoka tu. Sasa unapolala hiyo hali inakutokea, sio aibu. Watu wengine wanaona aibu, na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akakataza. Akasikia mtu mwenzake katokwa na upepo labda kwa sauti acheka. Sasa wacheka kitu ambacho wewe pia wafanya. Kama hufanyi wewe mgonjwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza hivyo. Basi kama vyachekesha pia ujizuie, jizuie pia usicheke. Lakini hizo ni katika makarim na akhlaq za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini haina maana kwamba ukikana watu waachia tu na wewe. Kwa dhambi? Sema kwa dhambi bwana. Sawa. Hayo mambo fanya ukiwa wewe na ahli yako kwa ndani. Sawa? Lakini mbele za watu kuna makarim na akhlaq, kuna murua, kuna watu wengine wao mbele yao ni aibu. Sawa? Sasa dini imetufundisha adabu na mambo tofauti. Kwa hiyo huku kulala huku kumefanywa kuwa ni katika vichanguzi vya udhu, kwa sababu kuna asilimia zaidi ya 90 kwamba ni lazima utaachia tu. Ndio maana kwamba nenda katawadha. Mimi sijalala sana, nenda katawadha. Illa baadhi ya vitabu ukisoma illa nauma alqa'id au wanasema alqa'id mutamakkinin maq'adatahu ala al-ard, ila yule aliyelala aliyeambatanisha makalio yake kwenye ardhi. Umelala alafu umeambatanisha makalio katika ardhi, pengine umelala usiku kucha, pengine umelala kukaa. Hapo inaonekana kwamba sasa wewe ulijiweza kujidhibiti. Lakini kama ulilala kidogo tu upande wa kulia, basi tayari ile katika udhu. Sawa. Lakini masahaba walikuwa wakisubiri swala, wamekaa msikitini, Wengine mpaka vichwa vyao vinagotea wanasinzia. Swala kikimiwa simama na swali. Kwa hiyo kusinzia hakuchangui udhu. Na kula nyama ya ngamia hii pia ni siri, hatujui ni kitu gani kimo ndani ya nyama ya ngamia. Kwa sababu Mtume swalla salam aliulizwa kutawadha kuhusu kula nyama ya alghanam, mbuzi, kondoo au nyama ya ng'ombe, tutawadhe? Akasema la. Alipoulizwa je, kula nyama ya ngamia? Akasema naam, ndio. Tawadha, kuonyesha kwamba kuna ulazima wa kufanya hivyo. Isipokuwa katika madhhabi ambayo imetangaa katika miji yetu, madhhabi ya Shafi'i, wao wanaona kwamba mtu kula nyama ya ngamia hakuchangui udhu. Na hizi ni kauli mbili za Imam Shafi'i. Nataja kwa faida tu, darasa itakuwa imeishia hapa, lakini nataja kwa faida. Wao wanaona ukila nyama ya ngamia, Imam Shafi'i katika kauli yake ya zamani iko Iraq, aona kwamba ukila nyama ya ngamia udhu wako umechanguka, kama wanavyosema wanawachuoni wengine na kama inavyosema hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipokwenda Misri akabadilisha msimamo, akasema hapana, hii haichangui udhu, lakini ni bora utawadhi. Al-Imam an-Nawawi nakumbuka katika kitabu chake chaitwa Rawdhatu Talibin amelitaja hili swali, na yeye ni katika wanachuoni wa madhhabi ya Shafi'ia. Akasema ile al-qadim ile ambayo ni katika madhhabi al-qadim, kauli ile ya kale ile ambayo ilionekana kwamba ni shadh, ndio aqwa dalila, ndio ilikuwa na dalili kubwa zaidi, dalili yake ina nguvu zaidi kuliko hii al-jadid. Akaitetea kauli ile ya zamani na kuonyesha kwamba mtu akila nyama ya ngamia ni lazima akatawadhi, udhu umechanguka. Kwa hiyo wakati unapokuwa umepatwa na mambo haya, utakiwa ukajitaharishe kwa kuchukua udhu. Sasa kaifia ya udhu inshallah tutaisoma kesho, na tukisoma kaifia ya udhu na mingineyo, tutawaomba maasatidha waliokuwepo hapa watumie ule wakati mwingine usiokuwa wakati huu wa maghrib, wawaonyeshe watu namna ya kutawadha kwa vitendo. Kama watakwenda watu 10 10, wangapi wangapi hivi waone, na wao wataambiwa watawadhe kwa vitendo, hasa waone udhu unavyochukuliwa. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Nas'alu Allah lana wa lakum at-tawfiq was-sadad.